Ndugu zangu, ninawashukuru sana kwa kuendelea kushirikiana nasi katika mafundisho na masomo haya. Wakati uliopita tulijifunza juu ya mawasiliano ya kwanza na ya pili, hatua ya kwanza na ya pili ya mawasiliano katika ndoa. Na ninakumbuka nilieleza kwa kina jinsi ambavyo unatakiwa uanze mazungumzo yako kama unahitaji kuna ndoa thabiti iliyosimama imara. Tukasema kwamba mawasiliano ya mwanzo ni kujuliana hali, lakini pia mawasiliano yakaendelea katika hatua ya pili, mawasiliano ya kuweka mikakati na mipango kwa ajili ya maendeleo ya maisha yenu. Leo tunaingia katika hatua ya tatu au sehemu ya tatu ya mawasiliano katika ndoa, ambayo nilisema ni ya msingi sana, na haya ndiyo mazungumzo au mawasiliano ambayo yanafanya mke na mume waweze kuhimizana na kufanikisha ndoa yao katika kiwango cha juu. Na ninapozungumza haya, nataka niseme kwamba yanatangulizwa, mawasiliano haya ya hatua ya tatu yanatangulizwa na kitu kinachoitwa matendo ya ukarimu. Matendo ya ukarimu. Matendo ya ukarimu ni matendo ambayo yanafanyika kati ya mume na mke, na zaidi sana yanafanyika kwa mume kumtendea mke wake. Ni matendo ambayo yanahitajika kabisa kudhihirika na kuonekana kati ya wanandoa wawili. Matendo haya ya ukarimu ni pamoja na kumletea mke wako zawadi, ni pamoja na kumsaidia mke wako katika majukumu. Wakati mwingine wanaume wengine wanatamani tu wakae tu, aletewe tu chakula. Wakati mwingine aletewe maji ya kuoga, anawishwe mikono. Mambo madogo madogo ambayo ni ya msingi sana kwa mwanamke. Wakati mwingine mimi ni mwanasaikolojia, nimesoma mambo mengi, ninajua hali ya maisha ya mwanamke na mwanamume, lakini muhimu sana kuelewa kwamba mwanamke anahitaji kuona mume wake anamjali katika mambo madogo na makubwa pia. Siku ya leo nimesema kitu cha kwanza kinachotanguliza yale mazungumzo au mawasiliano ya tatu ni matendo ya ukarimu. Matendo ya ukarimu, nimesema una uwezo wa kufanya mambo ambayo wakati mwingine watu wengine wanayaona kama sio mambo ya kawaida kwa mwanaume. Unatakiwa msimame na mwanamke au mke wako kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukachukua maji ukaja ukamnawisha, mko wawili pale, ukawaambia watoto, mimi ndio namnawisha mama, namnawisha mama yenu. Unamnawisha mikono vizuri kabla hamjaingia kwenye eneo lenu la kulia chakula, yani dining. Una uwezo wa kuja na kizawadi ukakificha mpaka wakati utakapoenda chumbani ukamkabidhi mkeo, au kizawadi kidogo kidogo. Lakini wakati mwingine una uwezo hata wa kumsaidia wakati unakuta anafua, unaona mimi nitasuuza, unamfulia tuchupi, unafanya kitu ambacho sio cha kawaida sana kuonekana kwa mwanaume. Yanaitwa matendo ya ukarimu. Yamesheheni mambo mengi madogo madogo na makubwa. Na mambo mwanamke anajali mambo madogo madogo sana yanayofanyiwa na mumewe. Ni muhimu sana kuyajua. Una uwezo wakati mwingine wa kumnawisha miguu. Nataka kuita mtoto, mtoto yuko chumbani kwake, amnawishe miguu. Unamwambia, mimi niko hapa chini kunawisha. Una massage, unamnawisha, unamsaidia kwenye mazoezi wakati mnafanya mazoezi ya mwili, exercises. Unamsaidia wewe, usisubiri amwite binti yake ili amsimamie. Msaidie wewe, simama na yeye wewe, mtoe out kidogo, toe mkeo out, hata kama mko schedule yenu ni tight, mko tight kwenye majukumu, tafuta nafasi tumtoe kidogo out, mtembeze. Wakati mwingine kidogo kidogo ukamnunulia hiki, ukamuonyesha hiki, ukamuonyesha kile, sehemu ambayo hajawahi fika, jaribu kumtembeza. Lakini pia mambo ambayo ni yako ndani ya uwezo wako, hakikisha unayafanya kwa mkeo ili yawe matendo ya ukarimu. Tunapofika hapo ndipo baada ya matendo ya ukarimu ambayo nimeyagusa kwa kidogo kidogo, lakini nahisi utayaelewa zaidi, ndio wakati wa kuingia kwenye hatua ya mwisho na ambayo ni ya tatu ya mawasiliano. Mawasiliano haya namba tatu ni mawasiliano ya msingi sana, yanaitwa Mawasiliano ya kula keki. Kula keki ni mawasiliano ya msingi sana. Mungu katika vitabu vya Biblia na vitabu vyote vya dini, Qur'ani, lakini Biblia anahimiza sana upendo katika ndoa, ushirika katika ndoa. Na katika Biblia neno la Mungu linazungumza sana msinyimane. Ni wakati huu ambapo matendo yale ya ukarimu yanahimiza kuja pamoja na kufanya lile tendo la ndoa ambalo ni msingi mkubwa wa kuimarisha ndoa. Nataka kusema kwamba jambo hili la kushiriki kula keki pamoja wewe na mke wako ni jambo la msingi sana. Ni jambo la msingi ambalo linafanya ndoa istahimili mapito, mawimbi makali ya maisha. Ndoa istahimili mikiki mikali ya maisha. Ametoka kule kazini, amechoka kwa sababu ya maneno aliyosikia kwa watu, mambo aliyopitia. Wewe umetoka umechoka kwa sababu ya mambo ambayo umekutana nayo. Kuna hili linahitajika na lile, lakini jambo ambalo litaweza kuwarudisha pamoja na kufanikisha kile mnachokiombea, kufanikisha yale mazungumzo mengine yote, mawasiliano mengine yote mawili, ni mawasiliano namba 3, kushiriki keki pamoja. Hili jambo ni la msingi sana. Nimeliona likifanya kazi kwa watu wengi ambao nimewashauri. Wengine wamekuja kwangu wakiwa na uhitaji mkubwa wa kujua wafanyeje ili huyu wampate mwenzake ambaye haoni kama ana haja naye. Na nilipokaa nao mmoja mmoja, nilipogundua jambo hili linatokana na huyu kutoshiriki mambo ambayo yanaitwa matendo ya ukarimu, nilipowafundisha jambo hilo likaja likawa vizuri. Ni zaidi ya watu 8 ambao kwa muda mfupi, watu 8 ambao nimeshiriki nao na kuwasaidia. Kwa hivyo mazungumzo ya tatu ni kushiriki kakeki pamoja. Kakeki au kaugali kachumbani kanasongwa vizuri mpaka kanaiva. Na jambo lile linafanya watu wawe katika nia moja kwenye mipango na kwenye mikakati ya kimaisha. Mnapoingia katika mawasiliano ya pili na yale ya kwanza, mkiwa tayari jana mlishiriki katika kupika kaugali pamoja, basi jambo lile linakuwa thabiti. Mna mpango ambao ni halisi. Huwezi ukashika hela ukawa na hela ukaficha mfukoni. Hela zile zitakunenea, zitakwambia kwa nini unajificha hela zako? Kwa nini unaficha mwenzio ambaye na yeye hakufichi hiki na kile, keki yake anakugawia. Ni jambo la msingi sana. Mke wako atakuwekea wazi hela zake alizopata, mume wako atakuwekea wazi hela alizopata. Mna uwezo wa kuweka mikakati ya yale mazungumzo ya nafasi ya pili kwa pamoja, kwa sababu jambo lile mlilolifanya jana linawakumbusha. Kwa hivyo nataka nimalizie kwa kifupi kusema hii ni hatua ya kwanza ya mazungumzo namba 3, kama ni vizuri kushiriki kula keki pamoja. Hilo jambo ni tamu we, linafanikisha we, na linafanya mtu akumbuke mwenzake. Anakuombea, anakumbuka jinsi mtakavyofanya jioni. Jambo hilo usiliache. Mungu amesema msinyimane.